Rumu Bombo Clat na nyonga ndumu.
Ebana, sijui watu watachukuliaje jambo hili au sijui watu wataliongeleaje jambo hili katika mitandao ya kijamii, lakini mimi hapa basi nataka nikujuze kwamba yawezekana kwamba jambo hili likaja kuwa na mtafaruku hapo mbeleni, kwa sababu ukijaribu kufuatilia neno alilotamka Mbosso Bombo Clat, alafu mbeleni akatamka kwamba anakula ndumu, hii hapo ni vitu ambavyo vinaweza vikamsababisha Mbosso basi akawa na hali mbaya, yani akawa katika muda ambao basi yeye mwenyewe binafsi akawa anajiuliza ni wapi nilipomkosea kijana huyu au ni wapi nilipofanya kosa langu kwa Harmonize. Lakini pia nikujuze kwamba yawezekana kwamba Harmonize asichukie jambo hili au akionyesha reaction ndio italeta mambo mtafaruku hapo mbeleni, kwa sababu hapo kipindi cha nyuma kidogo kulishasemekana kwamba Harmonize ni mmoja kati ya kijana ambaye anakula ndumu au ni mmoja kati ya kijana ambaye anatumia sana mihadarati, lakini haikuwahi kuthibitishwa ile dhahiri kabisa kwamba amekamatwa na mihadarati hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini mpaka kwa hivi sasa watu wengi wamekuwa wakimtania katika jambo hilo. Je, ni kweli kwamba kijana huyu anatumia vitu hivyo? Je, ni kweli kwamba hatumii? Hiyo yote anajua yeye mwenyewe binafsi. Sasa labda kama kutakuwa na namna moja au nyingine jambo hili tena kumwaffect Harmonize, especially katika swala zima basi la kiserikali, basi ndipo hapo atakapochukiwa Mbosso, kwa sababu Mbosso ametamka tu katika hali ile ya kisanaa ambayo basi itafikisha ujumbe kwa watu wengi na jamii basi tena kupenda jambo hilo. Lakini je, vipi kuhusu aliyetamkwa? Vipi kuhusu aliyetagetiwa? Kwa sababu ipo wazi kabisa kwamba amemtarget Harmonize ndo ana tabia ya kutamka neno hilo, au kama atajitetea kwamba Bombo Clat sio neno ambalo basi kibongo bongo, sio kwamba linatamkwa bongo tu, basi hata huko sehemu ambayo basi limetokea neno hili inawezekana basi ndipo atakapokuwa amejitetea kwamba ndo nilipolitoa, kwa sababu kwa namna moja au nyingine Bombo Clat ni neno la Kijamaika ambalo linamaanisha neno ambalo ni tusi kidogo katika jamii, hata katika swala zima basi la YouTube hawataruhusu kulitamka katika video hii au katika sehemu nyingine yoyote ile ya hadhara. Basi bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, haya ndio ambayo nilikuwa nimekuandalia. Bye bye for now.